Shalom. Kizazi cha Kristo kwa na dhambi jeshi kubwa. Kizazi cha Kristo na dhambi jeshi kubwa. Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa kama mbele za Wakristo wenzangu ili kuyanena maneno. Nilikuwa nafikiri wakati fulani, unajua siku za Jumapili kama leo ukienda kwenye majumba ya wanaoita makanisa, kuna vitu ambavyo wanafanya, wanasoma masomo. Wanakuwa na somo la kwanza, somo la pili. Ukiangalia yale masomo ni masomo ambayo yanatoka kwenye nyaraka kitabu kinachoitwa Biblia. Au utakuta somo la kwanza labda unatoa kwenye nyaraka za Paulo kwa mtume kwa Wakorinto, kwa Warumi, Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alafu anakuja masomo ya pili wanasoma kwenye Injili, kitabu ya Injili, Mathayo, Yohana. Lakini mimi nikafikiria nikasema sisi tuna nafasi yetu ya kuwa na vitu vyetu. Maana asifiwe sana. Kule wanaita ni makanisa, lakini mimi najua kuwa sio majengo tu. Sisi ndio maana hapa kwetu tukasema ni klabu. Ni klabu tunaokutanika Makristo. Amen. Tunapokutanika Makristo hapa tunafanya nini? Tunakuja kula na kunywa maneno. Kuna vilabu vingi. Wengine wanakutana kwenye vilabu vya pombe, wanakutana kule wanakunywa Serengeti, wanakunywa laga, maisha yanaendelea. Kuna vilabu vingine vya michezo, wakikutana kule, wacha usiseme, kuna mambo yanaendelea kule. Kuna vilabu vingi. Sasa klabu yetu sisi ni klabu ya Makristo. Tuna kila sababu ya kuja na kula vya kwetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ikibidi hata wakati mwingine tukija huku sio lazima tukae hivi. Kwa sababu ukienda kwenye klabu zile za pombe na za michezo unakuta wamekaa makundi makundi. Hawa wanakunywa Serengeti, hawa wanakunywa The Kick. Na sisi tunaweza tukakaa pia, tukakaa vikundi tukaongea mambo yetu. Sisi tuko kwetu. Shalom. Kuanzia hata nyimbo tunazoimba tunataka ziwe za kikwetu kwetu. Zifanane na sisi, zifanane na kizazi chetu. Bwana asifiwe sana. Hata masomo tunayosoma wakati mwingine yafanane na sisi. Kizazi hiki kimezinduka. Hebu tufikirie miaka 50, 100, 200, 1000 ijayo. Wale Makristo wa kule watakuja kukuta nini? Watakuja kukuta bado nyaraka za miaka 2000 ambazo ni za Torati. Wanatakiwa wakija wakizikuta zile wazikute ni za zamani, wakute za kizazi chetu. Shalom. Na mimi ikabidi baada ya kuona hivyo nikasema, na mimi nitaanza kutengeneza waraka wangu. Naanza na mimi kutengeneza wa kwangu. Shalom. Kwanza nikaanza kwa kuangalia hizi nyimbo ambazo ziko kwenye tenzi. Tunaweza tukaangalia tenzi namba 24 kwenye vitabu vya tenzi. Kule imeandikwa tofauti, lakini sisi tunapoziimba tunataka tuziimbe zifanane na sisi, zifanane na kizazi chetu, kwa sababu sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo lazima zifanane na sisi. Kwa hiyo nikaanza tu kwa kusema hivi, ukisoma pale iko tofauti kidogo, lakini kwa kwangu mimi niliandika hivi: tangu siku hiyo nilipompokea, kaingia moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, kwa Kristo Mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Amen. Amen. Ukienda ile ya pili nasema, sina haja tena ya kutanga tanga, ndiye kiongozi wangu, dhambi zangu zote zimeondolewa na Kristo mwanawe Mungu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ya tatu inasema, Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu, hofu zangu za dhambi zimeondoka, kwa kuwa mimi ni Kristo, amani moyoni mwangu. Kwa Kristo Mwokozi wangu sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ingine inasema siogopi tena, nilikwisha kufa pamoja na Kristo Yesu. Mlango wa mbingu nini yeye Kristo, nimepita humo kwa damu, amani moyoni mwangu. Kwa Kristo Mwokozi wangu sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ya mwisho inasema nimeketi na yeye huko milele, nasifu Mwokozi wangu, nina raha moyo ni majira yote, kwa Kristo mwanawe Mungu, amani moyoni mwangu. Kwa Kristo Mwokozi wangu sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Shalom. Nyimbo zetu zinataka zifanane, tufanane nazo, kwa sababu sisi ndio wenyewe, zifanane nazo, tujiamini. Unajua tunapofanya hivyo tunajikomaza tu. Bila hivyo tukikutana na hawa wanaopinga, kwa sababu wako wengi, tutakuwa tunanyongonyea, tunafikiri kama